Sasa leo tumekuja kufanya tathmini na mwelekeo wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuzitizama changamoto mbalimbali ambazo ziko ndani ya mfumo wa uongozi na namna ambavyo zinaweza kushughulikiwa, lakini pia kuyatizama matukio mbalimbali ya kitaifa ambayo yanaendelea, ambayo kwa namna moja au nyingine yana sehemu ya kustawisha taifa au pengine yanaweza kulibomoa au kulidhoofisha taifa. Sasa kama mnavyofahamu, tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, kusema kweli kumeshuhudiwa ufanisi mkubwa tu katika maeneo la uchumi. Tumeshuhudia ufanisi katika eneo la siasa yenyewe, demokrasia, lakini tumeshuhudia ufanisi hata katika eneo la uhuru wa habari, mtu kuandika au pengine kusema kile ambacho anahisi akisema kinaweza kikaleta tija katika nchi yake na katika jamii yake. Ile eneo kwa kweli tunaliona kama ni eneo ambalo limepiga hatua sana ndani ya muda huu ambao kiongozi huyu ameendelea kuliongoza taifa letu kwa ustadi, kwa ustahimilivu, lakini kwa maono makubwa sana ambayo ameyabeba. Sasa kusema kweli zimekuwepo changamoto kama mnavyofahamu kwamba mwaka mmoja uliopita tulikumbana na changamoto kubwa sana ya kiutawala ambayo rais alichukua nchi katika kipindi ambacho rais aliyekuwepo alipoteza maisha. Kwa hivyo ziko changamoto kubwa ambazo angeliweza kukabiliana nazo kama kiongozi, na hizo ndizo ambazo kwa namna moja kuzishinda kwake kungefanya taifa letu liende, na kushindwa kwake maana yake taifa letu lingepata pigo. Sasa kwa sehemu kubwa sana changamoto zote imeonekana amefanya vizuri, hasa katika kuleta umoja wa kitaifa, katika kuendeleza maeneo yote makubwa ya miradi mikubwa ya maendeleo ambayo ndio urithi wa nchi yetu na ndio ambayo kila Mtanzania alikuwa ana shauku na wasiwasi kujua kama vitu hivyo vingeliweza kuendelea. Wote ni mashahidi kwamba hakuna hata eneo moja la mradi mkubwa wa maendeleo ambao umekwama, na hakuna hata eneo moja ambalo mradi unasuasua au umeshindwa kwenda kwa sababu aidha ya kukosa fedha au kukosekana utashi wa kuendeleza. Kwa hiyo tumeshuhudia miradi yote mikubwa ambayo ndiyo urithi wa taifa letu imeendelezwa kwa kasi kubwa na ya kutosha. Na wote mtakumbuka, ndugu wa Tanzania, kwamba kurithi jambo ambalo alianza mtangulizi wako na ukaweza kuliendeleza jambo hilo ni kipawa na ni ustadi mkubwa. Kwa hiyo kwa sababu tumezishuhudia nyumba, tumeshuhudia mataifa ambayo kusema kweli baada ya kuondoka viongozi amekuja mwingine ameshindwa kufanya. Kwa hiyo uwezo ule wa mtu kuweza kuendeleza yale ambayo yalikuwepo, uwezo wa kuweza kuleta mapya, uwezo wa kuendelea kulifungamanisha taifa letu na mataifa mengine, lakini uwezo wa kuendelea kufungua milango ya kiuwekezaji, kwa kweli ni eneo ambalo linathibitisha kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni kiongozi ambaye anafaa na ana uwezo mkubwa sana wa kufanya Tanzania ifike mahala ambapo Watanzania wengi wanataka. Sasa katika eneo hilo hilo la eneo la maendeleo ya taifa, kumekuwepo na changamoto moja kubwa ya baadhi ya watumishi wa umma na viongozi wateule, moja, kufanya mgomo wa makusudi wa kutekeleza maelekezo ya rais, lakini pili, kutoa huduma chini ya kiwango kwa lengo na makusudi ya kumchonganisha rais wa nchi na wananchi. Yani ifike mahala wananchi washindwe kuzipata zile huduma ambazo walikuwa wanapata kipindi cha nyuma au walikuwa wanategemea wazipate kutoka kwa viongozi, ili wananchi waweze kumchukia rais na pengine kuona kwamba ameshindwa kufanya yale ambayo wanataka na kumkosesha mvuto ima wa kisiasa, lakini mvuto wa uthabiti. Kwa hiyo kumekuwepo na baadhi ya watumishi ndani ya mfumo wetu wa utumishi wa umma, lakini hata katika baadhi ya wakurugenzi wetu hapa nchini Wamekuwa hawatekelezi maelekezo ya rais kama inavyotakikana, na wengine wamekuwa wakitoa huduma chini ya kiwango, lakini lengo kubwa lililoko katika hilo ni kutaka kumchonganisha rais wa nchi na wananchi. Na katika maeneo hayo, kwa mfano, nitatoa mfano, wote ni mashahidi kwamba tangu awamu ya 5 mpaka awamu ya 6 serikali imekuwa ikiweka wazi kwamba mkulima mdogo ambaye anakuwa na mazao chini ya tani moja hapaswi kutozwa ushuru wa aina yoyote. Atoe mazao yake kula na kuyatoa mpaka yanafika sokoni auze pasipo ushuru wowote. Lakini kwa kusema kweli hili limekuwa likifanywa kwa unafiki sana. Tumeshuhudia katika halmashauri nyingi wakulima wakiendelea kutozwa ushuru wa gunia moja, watu wanatozwa ushuru mpaka debe moja, watu wanatozwa ushuru mpaka gunia mbili chini ya tani moja, watu wameendeleza kutozwa ushuru. Sasa tunajiuliza, ikiwa rais wa nchi anaagiza kwamba mwelekeo ni huu, hakuna kutoza ushuru chini ya tani moja, lakini ndani ya halmashauri ambazo mkurugenzi wake ameteuliwa na rais, watumishi wanalipwa na rais huyo huyo, wanaweza kuyakaidi maelekezo ya rais na kuendeleza kutoza ushuru huo. Maana yake ni nini? Kwanza ni kudharau amri ya rais wa nchi, lakini pili ni kumchonganisha rais wa nchi na wananchi ili wamchukie, waone kama hafanyi kazi. Lakini tatu ni kutengeneza mazingira ya kumkosesha mvuto wa kisiasa na wa kijamii, ili lengo kila unakopita wananchi wao wanatukana, kila unakopita waseme huyu rais hawezi. Kumbe wanaofanya yale makosa, wanayafanya makosa kimakusudi kwa lengo la kumfanya yule anayeongoza kama nchi wananchi waweze kumchukia. Kwa kweli hilo kama mchambuzi nimeliona na linahitaji kuchukuliwa hatua. Haiwezekani mkuu wa nchi atoe maelekezo kwa halmashauri zetu nchini, kwa watendaji nchini, lakini maelekezo yale watu wasiyachukue, wa viongozi wasiyafuate, wakafanya ya kwao. Sasa haiwezekani. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kweli itahitaji Mheshimiwa Rais kuangalia upya wale wakurugenzi, wale watumishi ambao hawawezi kutekeleza maelekezo ya rais kama anavyoyatoa, maelekezo ya serikali kuu kama anavyotoa, kwa kweli wanapaswa kupisha ili watu wengine wapewe hizo nafasi, kwa sababu haiwezekani rais wa nchi akatukanwa, akabezwa ndani ya mitandao ya kijamii, akabagazwa kwa makosa ya watumishi ambao walipaswa kutenda halali, kwa makosa ya watu ambao wanafanya makusudi ili kumchonganisha rais wa nchi na wananchi. Kwa hiyo katika ile eneo la ufanisi ndani ya mfumo wa utumishi wa umma, kwa kweli ni eneo ambalo lina changamoto, na changamoto hii imetokana na watu kufanya makosa kimakusudi. Wako watumishi hata ndani ya idara ya afya. Leo ukienda katika hospitali kuna watu wanatoa lugha mbaya, si wote, wako manesi wanafanya vizuri, lakini wengi kuna baadhi yao wanatoa lugha za kukejeli, wanatoa lugha za kukatisha tamaa. Alimradi wananchi wale wanaochukua huduma katika hospitali zetu wahisi kwamba uongozi uliokuja sasa haujali watu, uongozi uliokuja sasa, ona zamani ilikuwa hivi, leo tunatukanwa. Kwa hiyo wanafanya hivyo makusudi ili kumchonganisha rais wa nchi na wananchi, na mwisho kumkosesha mvuto. Sasa haiwezekani ikiwa wewe umeajiriwa kama mtumishi, na bahati nzuri watumishi wameongezewa hata marupurupu yao, lakini huwezi kutoa huduma inavyotakikana na bado uendelee kuwa mtumishi. Mimi nadhani hata waziri wa afya anapaswa kuliangalia hili. Yako malalamiko katika hospitali zetu, yako malalamiko na mwingine kuna ushahidi. Baadhi ya watumishi katika eneo la afya wanatukana wagonjwa, wanatoa huduma chini ya kiwango, lakini lengo ni kumdhoofisha na kumhujumu rais anaonekane kwamba serikali yake haifanyi kazi na imechuja. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ambayo nadhani inatumika na wanapaswa pengine kuangalia namna ya kuchukuliwa hatua. Sasa eneo jingine, ndugu waandishi, liko eneo la ambalo tunadhani ni eneo la demokrasia. Kusema kweli wote ni mashahidi kwamba tangu Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani amejitahidi sana kuhakikisha uhuru wa watu unapatikana, lakini kuhakikisha haki pia inapatikana ndani ya jamii, lakini kuhakikisha angalau kila Mtanzania anakuwa sehemu ya ustawi wa nchi yake. Sasa katika eneo hili la demokrasia kuna jambo moja ambalo tunadhani tunashauri Mheshimiwa Rais anaweza kulifanya. Ni wazi kwamba sheria zetu za nchi ziko wazi kwamba kila anayekosea anapaswa kuwajibika chini ya sheria.
Na kusema kweli mfumo wetu wa mahakama na ulivyo una namna ya kujiendesha, lakini kumekuwepo na tatizo moja. Kuna wingi wa watu walio ndani ya makorokoro yetu ya polisi, kuna wingi wa watu ambao wameshikiliwa magerezani, na watu hawa ukiangalia misingi ya makosa yao, ima wamefungwa kwa sababu tu mtu alikosa shilingi 20,000 ya fine, au amefungwa kwa hila fulani ya aliyotengenezewa, au amefungwa kulikuwepo na mbadala wa mtu yule kuwa huru, lakini hayuko huru kwa sababu ima tu ya umaskini ule kwamba hakupata kile kikomboleo cha kumweka huru. Sasa nadhani kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya kazi katika eneo hili, na katika maeneo ambayo anaonekana kufanya vizuri ni eneo hili la uhuru wa watu, utawala wa sheria na demokrasia. Mimi nashauri na nafikiri itakuwa ni vizuri mwendesha mashtaka nchini DPP kupitia na vyombo vingine na kwa nguvu ya rais mwenyewe kuangalia namna ya kuachia wafungwa walioko magerezani, kuangalia namna ya kuachia wafungwa wale ambao pengine kuendelea kuwa magerezani hakuna tija yoyote ambayo tunapata, ni kuendelea kuwa na mrundikano wa mafungwa magerezani. Lakini watu hawa kama wangeliweza kuachiwa wakapewa nafasi nyingine, na kama makosa yao sio makosa ya kuwafanya waendelee kuwa magerezani, basi serikali isiendelee kupoteza fedha nyingi ya kuendelea kuwahudumia wafungwa hawa ambao ni mahabusu tuseme kwa lugha nyingine, ambao walipaswa wakati mwingine wapewe nafasi ya pili, waende wajumuike na familia zao, waendelee kulijenga taifa. Kwa hiyo mimi namuomba pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika eneo hili ambalo ameendelea kufanya vizuri la uhuru wa watu, utawala wa sheria, aangalie namna ya kuunda tume maalum ambayo itachunguza uhalali na hali ya magereza na vituo vyetu vya polisi kote nchini, ili kama kuna watu waliorundikana kule wana halali ya kuendelea kuwa kule, basi waendelee kuwa kule, lakini kama kuna watu wako kule hawana halali ya kuendelea kuwa kule, ili watu waweze kuachiwa, waungane na familia zao, lakini waende kujenga uchumi wa taifa. Na kufanya hivyo, nadhani tutakuwa tunatengeneza jamii ambayo itakuwa ni jamii yenye furaha zaidi, ambalo furaha yenyewe ndicho kilio cha rais, kwamba kumuona kila Mtanzania anafurahia, anapata ustawi katika nchi yake na anafanya mambo ambayo yanaleta tija katika nchi yake. Kwa hiyo